Kwa kazi kubwa ambayo mosi imefanywa na mwenyekiti Tundu Lissu. Haikuwa tu kazi ya kuwasilisha mapingamizi na maelezo ya mapingamizi. Mimi naamini lilikuwa ni darasa kwa kweli la sheria na haki mahakamani. Na sisi wengi wetu tulikuwa wanafunzi, tunachukua kumbukumbu, tunachukua notes. Na naamini hata upande wa jamhuri vile vile nao walikuwa wanachukua notes kwa ajili ya mabadiliko kwenye mifumo ya kimahakama na mifumo ya haki. Kwa kweli mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana, na nishukuru vile vile mawakili kwa wingi wao ambao wameshiriki kama wasaidizi wa mwenyekiti katika kufanya utafiti na kuandaa hoja mbalimbali. Kazi kwa upande wa mwenyekiti Tundu Lissu pamoja na mawakili waliomsaidia na watetezi wa haki wote katika hatua hii ya mapingamizi juu ya mamlaka ya mahakama imekamilika leo, na hatimaye sasa kikombe kimewekwa mikononi mwa majaji kuweza kufanya uamuzi. Mimi naitafsiri hitimisho la leo la uwasilishaji na siku ya tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 asubuhi, na tafsiri kama ni jaribio kwa mahakama. Si jaribio tu kwa majaji ambao macho ya Watanzania wote na dunia yatakuwa yakiwatazama na masikio yakiwasikiliza, bali jaribio kwa mfumo mzima wa mahakama. Naamini kama ambavyo mwenyekiti Tundu Lissu ameomba, majaji watakwenda kufanya uamuzi kwa haki, bila ya uoga, bila ya upendeleo, bila ya hila na bila ya huba, kwa kuzingatia hoja nyingi ambazo zimewasilishwa mahakamani. Kwa hiyo leo sitazungumza kuhusu hoja mheshimiwa wakili amekwisha zizungumza, na nyingine tusubiri hiyo Jumatatu saa 3 tarehe 15. Sasa Jumatatu tarehe 15 itakuwa ni siku ya pekee vile vile, kwa sababu ni siku ya kuadhimisha demokrasia duniani. Ni siku ya demokrasia duniani. Wakati dunia ikiwa inaadhimisha demokrasia, Tanzania demokrasia na haki viko kifungoni, viko mahakamani. Tuko gerezani kwa maana mwenyekiti wetu yuko kwenye kuta za gereza. Tuko gerezani kwa maana chama cha Chadema kimewekewa gereza la vifungo mbalimbali na vizuizi mbalimbali kwa viongozi. Tuko gerezani kwa maana ya Watanzania hawana uhuru wa kuchagua viongozi wanaowataka. Kuna kitu kinaendelea kinaitwa uchaguzi, lakini kimsingi si uchaguzi, si uchafuzi. Ndio maana sisi tumechukua msimamo wa no reforms no election. Kwa hiyo niwaombe wapenda haki wote, wapenda demokrasia wote kujumuika kwa wingi siku ya Jumatatu tarehe 15 saa 3 asubuhi, tuje tuadhimishe siku ya demokrasia hapa mahakamani kwa kuona haki ikitendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu. Na haki hiyo aliyoiomba mwenyekiti Lissu ni kwamba ile committal proceedings, yale mashauri ya ukabidhi yaliyofanyika Kisutu yafutwe, na yakishafutwa, kwa sababu mamlaka ya Kisutu haina haki tena, haina mamlaka ya kusikiliza jambo hilo, asirudishwe mahakama ya Kisutu. Na kwa sababu kule alikokamatiwa Mbinga hakuna kesi yoyote iliyofunguliwa dhidi yake, ameomba mahakama imwachie huru. Kwa hiyo niwaombe Watanzania bila kuingilia uhuru wa mahakama, tarehe 15 mwezi Septemba saa 3 tuje hapa tuadhimishe siku ya demokrasia, tusikilize uamuzi wa mahakama tukiwa na matarajio kwamba haki itatendeka kwa mwenyekiti Tundu Lissu kuachiwa huru. Tuendelee na mapambano ya no reforms no election. No reforms, no election. No reforms.